Naye hapa kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri, mambo ya kimpira. Lengo kubwa ambalo limetufanya uongozi wa klabu ya Young Africans sambamba na watu ambao nimewatambulisha hapa kwenye meza kuu, ndugu zangu, naamini wote mnakumbuka miezi michache iliyopita nyuma huko tulikuja hapa kutambulisha kwenu mradi ambao sisi viongozi tunaamini ni mradi ambao umeshikilia future ya mpira wa Tanzania, mradi unaofahamika kwa jina la Yanga Soccer School. Tukawatangazia mradi ule, namna ambavyo watoto wanaweza kunufaika kwa kuja kujiunga na Yanga Soccer School na kuwa karibu zaidi kuzifikia ndoto zao. Nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza wazazi na walezi wote ambao walitusikia kupitia vyombo vyenu vya habari na wakaleta watoto wao kwenye project hii ya Yanga Soccer School. Watoto wale katika miezi hii michache ambao wamekuja kukaa na wataalamu kwenye viwanja vya Muhimbili pale, kama hautampata Messi basi kuna uneima kidogo umeshaanza kuonekana, umeshaanza kupika vijana ambao wameanza kuona matunda ya kufanya kazi au kufundishwa na wataalamu wa mpira. Ni waandishi mnapata nafasi ya kuja Muhimbili pale, mtakuwa mashuhuda wa hili. Vijana wanapiga boli, wanafundishwa mpira sahihi. Kwa hiyo niwapongeze sana wazazi na walezi wote ambao walileta vijana wao mwanzoni kabisa wakati tumetangaza mradi huu, na ninaamini kama nilivyosema, tunda wameshaanza kuyaona. Sasa mradi huu unakuwa na phase mbalimbali kama tulivyotambulisha siku ya kwanza. Phase ya kwanza ni phase ambayo wazazi walileta watoto wao hapa wakaweza kujisajili, wakalipa ada na wakaanza kupata mafunzo hayo ya mpira. Na leo tunakuja kuwatambulishia kitu kingine ambacho kipo ndani ya mradi huu huu wa Yanga Soccer School, na kitu hicho ni safari ya soka na GSM Foundation. Safari ya soka na GSM Foundation. Kwa nini safari ya soka? Kwa nini GSM Foundation? Kwanza, Yanga Soccer School inadili na safari ya mtoto kwenye karia yake ya mpira. Ndio kazi kubwa ya Yanga Soccer School, kuifanya safari ya kijana wa Kitanzania kuwa safari sahihi kwenye karia yake ya football. Alafu sasa wameongezeka GSM Foundation, dada yetu Faith Bugu yuko hapa, ambao wao sasa kama wadau wakubwa wa maendeleo kwanza ya taasisi hii ya football, lakini pia wanagusa maisha ya vijana wa Kitanzania, na wao wamejoin kwenye project hii sasa kwa ajili ya kuhakikisha wanaweka nguvu yao ili safari ya kijana wa Kitanzania kwenye football iwe safari sahihi na kijana awe kwenye uangalizi sahihi. Ndio maana GSM Foundation wamekuja na sasa wanataka kumchukua kijana wa Kitanzania wampitishe kwenye hii safari ya soka chini ya Yanga Soccer School akiwa kwenye uangalizi sahihi. Nini tunamaanisha hapa? Sitaki kuchimba sana ndani kwa sababu wenyewe wako hapa watakuja kuzungumza, lakini nipende kuwatangazia vijana wa Kitanzania fursa hii kubwa ambayo imejitokeza kupitia kwa wenzetu wa GSM Foundation ambao wao sasa wamekuja kudhamini baadhi ya vijana ambao watakuja kutaja idadi hapa katika nafasi ya kuzungumza kwa ajili ya kuja kujiunga na Yanga Soccer School, na hao vijana wakawa na project maalum ya kufikia ndoto za karia zao za mpira. Baada ya siku kutangaza hapa, akaibuka maneno mengi hapa. Oh, sasa vijana wana vipaji, kibunda hamna. Nakumbuka eh? Sasa maiki niweke hapa chini hapa. Vijana wengi wa Kitanzania wana talent, lakini sasa wanakosa hela, wazazi wanakosa hela ya kuwaleta kujifunza na Yanga Soccer School. GSM Foundation amesikia hicho kilio, amekuwa Imekuwa taasisi ya kwanza ambayo imesikia pia hicho kilio cha Watanzania na inataka iweke nguvu yake kuhakikisha inawasaidia vijana wa Kitanzania kwenye safari yao ya soka kupitia Yanga Soccer School, mambo yao yaende sawasawa. Kwa hiyo kama una talent, yaani wewe boli unalijua vizuri na ulikuwa unapata changamoto jinsi gani ya kujiunga na Soccer School kifedha, kwamba uko nyumbani una kipaji kikubwa, lakini ukimcheki mama, ukimcheki mzee au ukimcheki mlezi wako pale, huoni kama wana nguvu ya kiuchumi kuhakikisha wewe unakuja kujiunga na Yanga Soccer School. GSM Foundation wamesikia kilio chako na wanakuja kusimama na wewe kukusaidia kufikia ndoto zako za kimpira. Nimekwambia wanatueleza hapa mradi mzima na idadi ya vijana ambao watawadhamini kwenye project hii ya safari ya soka na GSM Foundation. Lakini lengo kubwa ni kuhakikisha hakuna talent ya kijana wa Kitanzania itabaki nyumbani ikashindwa kuja kupitia hapa Yanga Soccer School na kupata maarifa sahihi ya kimpira kuendea kwenye safari yake ya soka. Sasa ambacho tumekiandaa sisi kama uongozi wa Young Africans na msimamizi wetu hapa wa mradi huu wa Soccer School pamoja na mkurugenzi wetu wa ufundi hapa, tunataka tuendeshe scout maalum ya kuidentify talent ambazo itakuwa chini ya ufadhili wa GSM Foundation katika kipindi ambacho watakuja kutangazia hapa. Tunataka tuendeshe sasa hiyo football scouting ya kupata hao vijana ambao kweli walikuwa na talent lakini walikuwa hawako vizuri financially kuja kujiunga na Yanga Soccer School. Scout hii itafanyika siku ya tarehe 8. Tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka huu 2020. Toka juma ngapi?
Jumapili.
Jumapili inshallah. Siku ya Jumapili panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, ambayo itakuwa ndo tarehe 8 ndio itafanyika scout hii. Na viwanja ni pale Gymkhana. Naomba wazazi huko nyumbani, watoto ambao wanajua mpira, mnisikilize vizuri kipande hiki. Tumeandaa scouting maalum ambao vijana watakuja, tunalo jopo la wataalamu watakwenda kuchuja wale vijana, na idadi ambayo GSM Foundation inataka kuwafadhili hao vijana itachukuliwa na kuja kuingia kwenye mradi huu. Zoezi hiyo linafanyika siku ya tarehe 8 Jumapili, panapojaliwa Mwenyezi Mungu. Lakini ili uweze kufika kwenye hilo zoezi siku ya Jumapili, hatuwezi kuchukua vijana wote wa nchi nzima wakaja pale Gymkhana. Kwanza hapatoshi. Ziko taratibu za kupitia. Na taratibu namba 1 ni kujisajili. Lazima ufanye registration. Na hiyo registration inaanza kufanyika leo mpaka siku ya tarehe 6. Yaani tuna siku 4 za kukusajili. Siku 4 kutoka tarehe 3 leo mpaka tarehe 6 inshallah. Utakuja hapa makao makuu ya klabu. Siku 4 hizi utakuja hapa makao makuu ya klabu kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 12 jioni. Utakuja hapa kwa ajili ya kujisajili. Swali la pili unaweza kujiuliza, sasa tunakuja vijana wote, maana kuna watu wana miaka 30 bado ni vijana. Ndio bwana eh? Sasa sisi project hii nataka idili na vijana ambao tunaanza nao kwenye safari. Umri wangu tena huu ushakuwa umri wa majukumu, sio umri tena wa kupitia kwenye hizo process. Kwa hiyo vijana ambao tunawahitaji na tunawatarget kwenye mradi huu ni vijana wa umri kuanzia miaka 15 mpaka 17. Miaka 15 mpaka 17 ndio vijana ambao tumefungua mlango huu wa fursa kuja kujisajili na kwenda kwenye hii scouting siku ya Jumapili, wakaonyeshe talenti zao. Wataalamu wapo watakaochagua, alafu GSM Foundation anaweka mzigo. Yaani wewe njoo na kipaji chako tu, wataalamu wapo, hela ipo ya kuhakikisha wewe safari yako ya soka inafikia kilele. Nimesema ni siku 4 hapa makao makuu ya klabu. Tutaanza saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 12 jioni.
Kijana ni miaka 15 mpaka 17. 17 na miezi 2, 17 na miezi 3, 17 na miezi 6, we njoo. 18 na mwezi mmoja, baki nyumbani. Maana amchelee kujizima data. Na unapokuja kwenye usajili kuna vigezo vyake. Si hataki kuchukua tu watu hapa ili mradi tu tumechukua, alafu dhamira yenyewe kwenye safari hii tukashindwa kuipata. Kwa cha kwanza unapokuja hapa, beba tafadhali, beba kopi ya cheti chako cha kuzaliwa. Tafadhali, hili ni muhimu wadogo zangu. Beba kopi ya cheti chako cha kuzaliwa kuanzia leo mpaka tarehe 6, muda wote saa 3 mpaka saa 12, wewe njoo. Njoo hapa, mimi naitwa Mfaume nani, cheti changu hiki hapa. Umri tunakagua huko sahihi. Lakini namba 2, tunaamini kijana wa miaka 15 mpaka 17, kwa mujibu wa sheria tulizokuwa nazo, huyu bado mtoto, yupo chini ya uangalizi. Ndio, yupo chini ya uangalizi aidha mzazi au mlezi. Kwa tafadhali, kama utakuja na mzazi na mlezi wako sawa. Kishindwa kuja naye, njoo na barua iliyo nini, mzazi aliyotoa ridhaa, wewe uje ujisajili hapa. Kitu cha pili, cha kwanza cheti cha kuzaliwa kopi yako uje nayo. Cha pili ni barua ya ridhaa ya mzazi au mlezi, uibebe pia. Akikuleta alhamdulillah. Sasa utakuwa mzazi mlezi, mwanao ana kipaji, GSM wanakulipia na hutaki kumleta. Utakuwa mzazi kweli hapa? Kweli mtoto wako ana kipaji na unamuona nyumbani anafanya jitihada, fursa imekuja, GSM Foundation wapo mbele kuhakikisha wanamsupport mtoto wako, wataalamu wapo, fursa imepatikana. Wewe kumleta tu hapa Jangwani kujisajili ikawa ngumu, kumgea barua tu basi, labda una shida unaumwa, kumwandikia tu barua kwamba nimeridhia mwanangu Mfaume akasajiliwe hapo, ni kitu cha pili. Kwanza cheti, kopi ya cheti cha kuzaliwa. Cha pili ni barua ya ridhaa ya mzazi au mlezi.